Hii ni hasara kwa mtu huyu ambaye kuja kuwekwa grupu moja pamoja na watu hawa. Hapa duniani tu kwamba mtu wakikusanywa watu kisha mtu akaambiwa kwamba wewe sasa utakaa kwenye grupu la majambazi, watu wa kheri wakae upande fulani na watu wa shari majambazi wakae upande fulani, au walevi, alafu mtu awekwe kwenye grupu la walevi au majambazi, hapendi, yani binadamu hapendi. Sasa siku ya Kiyama mtu ambaye haswali atakuwa na hawa watu ambao walikuwa ni waovu kabisa katika makafiri. Hadithi hii mwisho utaipata katika Musnad Imam Ahmad na Darimi na wapokezi wengine. Kwa hiyo Sheikh anasema wal ahadithu fi fadli swala kathira, hadithi zinazotaja ubora wa swala ziko nyingi nyingi sana. Wa fima dhakarnahu kifayatun liman waffaqahu Allahu wa aanahu, na katika tulizozitaja Sheikh anasema zinatosha kwa mtu ambaye Allah atamuwafikisha na akamsaidia. Yani kwa huku kutajiwa ubora wa swala hizi kwamba zinamfutia mtu madhambi, zinamlipa malipo makubwa, itakuja kuwa ni hoja zitamtetea mbele ya Allah siku ya Kiyama. Sasa mtu anasubiri nini tena kuzihifadhi swala hizi tano? Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumetaja baadhi ya fadhila za swala, lakini kama muda utaruhusu tutaingia kipengele kingine, lakini nitaomba tuishie hapo kutokana na maswali yanakuwa yanahitaji muda na yanakuwa mengi, kisha tunakosa muda wa kuyatosheleza. Kwa hiyo tutakuwa kama na nusu saa hivi ya kujibu maswali. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.